Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante sana, nimefurahi kukuona tena bro. Kwa siku nyingi. Naitwa DJ Gibbzy, na miaka 21 na nimetoa nyimbo mbili. Moja imetoka Wednesday inaitwa Daddy Issues, alafu leo nimetoa nyimbo mpya inaitwa Debbie na Brooklyn Boys kutoka Kenya. Yeah. So kama ukitaka kuzitafuta unaweza kuzipata YouTube, Audiomack, Spotify, sehemu yote ambayo unasikia muziki unaweza kuzipata. Just write DJ Gibbzy and you'll find the songs. Fresh.
Okay. Sawa, kwa nini umefanya double release?
Kwa sababu nimekaa kimya kwa muda mrefu kama miezi 6 sijatoa nyimbo. Nilikuwa nafanya kazi zaidi kwenye nyimbo zangu ili niziboreshe vizuri.
Okay. Umesema hii nyimbo imeshirikisha msanii wa Kenya?
Yeah, Brooklyn Boys ni wasanii, ni washikaji wawili.
Okay.
Kuna Mr. Right na kuna AJ, inaitwa Debbie. Tushawahi kufanya project moja mwaka iliyopita. Tumerelease mwezi huu, last year October 28th.
Okay.
So imeshika mwaka moja. Alafu hiyo nyimbo imefanya vizuri sana, ilikuwa inaitwa Sweet One. Sasa leo tumetoa nyimbo mpya inaitwa Debbie. So yeah. Alafu ni washikaji zangu fresh sana, wakubali sana washikaji.
Okay. Sawa. Tutuambie kuhusiana na hiyo project Debbie ni inayozungumzia nini?
Debbie ni kuflex tu man, bro. It's just a flex song yani. Yani kama ukiwa na washikaji whatever, yani just flexing man. That's a song to flex.
Okay, sawa. Tuambie ushirikiano ambao unaupata kutoka kwa wasanii wa Tanzania ambao unaona ma brothers au sisters na nini, kuna namna yote ambapo ukitaka labda ushirikiano, kwa sababu sometimes unajifunza na kukutana nao ni DJs pia unakutana nao sehemu ya starehe na watu kama.
Yeah man, unajua nishakutana na wasanii wengi. Alafu kitu ambayo imenisaidia sana ni ile show ya kulikuwa kuna show moja ilikuwa Alikiba na Ayra Starr, sijui kama nakumbuka.
Yeah.
Nimepiga kwenye hiyo show mzee. Nimepiga katikati ya Alikiba na Ayra Starr. Alafu hiyo siku Marioo alikuwepo, nimekutana na Marioo na Abba na Jaiva na wasanii wote. They're like really good friends of mine. Wananitumia nyimbo pia kuzipiga. Alafu mimi niko na urafiki sana na wa DJ wengine hapa Bongo. Kwanza mimi ni DJ, producer na mwimbaji. Alafu kitu kingine hiyo kwa swali yako. Kupiga kwenye show hiyo kubwa ni nzuri kwangu sana bro. Kwa sababu kwanza una build connections kibao. Kuna watu ambao wanakuona sana kwenye hizo mashows and then alafu kitu kingine ni nimecheza mbele ya watu I don't remember how many, lakini kulikuwa kuna watu wengi kwenye hiyo show. So kabla hiyo show nilikuwa na yani I was so scared man, kwa sababu kabla mimi nilijua kwamba napiga tu baadaye Alikiba ndio hiyo. Sasa niko nyuma ya stage alafu nasikia nilikuwa na wanangu kina Chino, alafu nasikia crowd they're going wild man. So nilikuwa hapo nimeogopa sana kwa sababu bro, hamna mtu anayejua, hamna mtu anamjua DJ Gibbzy man. So utaniona kama mimi yani I'm just there yani kama mshikaji fulani. Lakini baada ya show nimefurahi sana yani I did a really good job, nimeenjoy sana.
Kiwa sana kwamba nyie ndo watu wa kwanza kuua msanii wa Tanzania, kuua mziki wa Tanzania, kwa maana kwamba asilimia kubwa mnaupa airtime mziki wa South Africa, kwa maana kwamba mapiano imetake over sana.
Yeah.
Mkiingia kwenye stage mnataka kupiga tu mapiano, haupi nafasi mziki wa Tanzania.
Okay.
Hii unaizungumziaje?
Okay. Okay, so hiyo kwanza mziki ya Tanzania sasa hivi. Okay, niambie nyimbo gani imehit sana Tanzania mwezi huu au mwaka huu?
Na sasa kwa wasanii wengi wanaimba kutokana na nyinyi DJ.
No, sisemi kwa ibada, nakwambia tu kuna nyimbo gani sasa hivi imepigwa. Lakini Watanzania wasanii wengi wa Tanzania wanatoa nyimbo za mapiano pia. So sio kwamba ni airtime bro. Mbona mi mwenyewe naona nikiwa kwenye klabu au mi nikiwa napiga mwenyewe napiga nyimbo mingi za Tanzania kama nyimbo za Harmonize, za Alikiba, za Chino Kid, za Marioo. Mbona zinapigwa? Mbona hii swali inaulizwa sana bro? Nyimbo za Tanzania zinapigwa sana alafu kuliko hata nyimbo za South Africa. Hiyo Supu, nyimbo ya Marioo hiyo ya Supu, Marioo na Jaiva ilipigwa mara ngapi bro? Supu hadi watu wameichoka, lakini hiyo nyimbo bado inapigwa bro. Sasa hivi kuna nyimbo kibao ambazo zina hiti za Tanzania kwa sababu zinapigwa kwenye club zaidi. Kama hiyo nyimbo ya Billnass na Marioo Maokoto inapigwa sana kwenye club na maredio. So hiyo swali
Sawa hapo hapo, lakini nyinyi ndio mnashawishi hao wasanii waimbe mapiano, kwa sababu mkifika pale mnapiga mapiano.
no, kama ni mziki nzuri inapigwa. Inapigwa bro. Kama hiyo nyimbo ya Bruce Africa You, mbona inapigwa sana hiyo? Ilikuwa inapigwa sana. Kuna nyimbo ya Harmonize ambayo anatoa sio ya mapiano alafu bado inapigwa club.
Okay.
Ni fresh.
Ulishawahi kuwa na ndoto ya kuwa official DJ wa msanii yoyote duniani?
Ah no. Lakini Sijawahi kuwa na ndoto kuwa official DJ wa msanii yote. Mimi nataka I want to be my own DJ, man. I am my own DJ. Lakini kama nikipewa fursa hamna shida, bro, why not?
Ambazo umeziachia sasa hivi. Before, ulikuwa unamwangalia nani sana mwanamuziki alikuwa anakuinspire pia kufanya muziki?
Okay. Okay, so kwanza nilivyokuwa mdogo Michael Jackson nilikuwa namuonaga sana kwa sababu baba yangu. Kwenye au unauliza kwenye production.
Kwenye muziki kabla hujaachia
Okay, Michael Jackson, Donna Summer, Bad Boys Blue. Kuna wasanii kibao. Diamond pia bro, unajua mimi sio, I'm not old man. Mimi na miaka 21 bro. Diamond alivyokuwa na hiti nilikuwa kama miaka 10 bro. I was 10 years old alikuwa na hit. David Guetta, kuna Calvin Harris. Bro, kuna kibao, yani mimi nawapenda sana. Kuna mshikaji moja kutoka Nigeria, alafu nyewe najua unamjua, anaitwa Sarz. Ushawahi kumsikia Sarz? Ushawahi kusikia beat zake? Beat zake ni kali sana bro. I want to be like Sarz, like siku moja yani natamani kufanya kazi na Sarz. Pia Abbah Process namkubali sana. S2kizzy pia namkubali sana. Hiti kibao kutoka S2kizzy, hiti kibao kutoka Abba, Genius 66. Anaitwa Genius ama?
Genius, yeah.
Ni Genius au sio? Ni producer Jay Melody.
Genius.
Hata yeye mkali sana bro. Kuna producer kibao ambaye hadi sasa hivi watu hadi leo, like bro, mimi sio producer mkubwa, mimi hata sio msanii mkubwa, mimi sio DJ mkubwa, mimi ni mtu mkawaida sana tu bro, mimi mkawaida, mimi kama mshikaji yako bro. Hadi sasa hivi watu wanani inspire bro. Like Abba bado anani inspire, S2kizzy bado anani inspire, Sarz bado anani inspire, DJ Maphorisa bado anani inspire. Kuna wasanii wengi ambao napata inspiration kwao. Alafu siku hizi napiga trap sana. So kuna Metro Boomin kutoka Marekani anani inspire sana. Kuna what's his name? Bro, tunaweza kuendelea. Kuna watu wengi wanani inspire pia. I hope siku moja mimi nitaweza kuinspire watu wengine ambaye wanasema, "Oh, DJ Gibbz ni inspiration wangu pia."
Okay, sawa. Kuna hujataja A-list ya wasanii ambao pia uliishi kufanya nao kazi. Umetaja wasanii ambao pia umeshafanya nao kama ulivyosema wasanii wa Kenya kwenye project yako mpya Kibongo Bongo.
Okay.
Kuna A-list ya wasanii wakubwa ambao pia ukisikizaga ngoma zao unasema da bana, hawa washikaji wakikaa kwenye project zangu ambazo pia ni mwendelezo itakuwa good sana.
Bro, A-list artist kwangu, yani natamani sana kufanya kazi naye. Anaitwa Marioo. Alafu kuna bro, obviously hamna msanii hapa Tanzania atasema mimi sitaki kupiga collab na Diamond bro. Yani siku moja ambaye naweza kupiga collab na Diamond, yani sifikiri mara mbili. Harmonize pia nampenda sana, namkubali. Alikiba pia bro, kuna wengi sana bro ambaye nawakubali sana na I wish one day nikiwa mkubwa bro, yani alafu mimi mwenyewe nikiwa A-list artist mimi nitakuwa nafanya kazi nyingi na watu wengi. Facebook DJ Gibbzy, DJ Gibbzy, Twitter, Instagram. Lakini Twitter wamebadilisha jina ni X, au sio? So it's DJ Gibbzy, DJ Gibbzy, everywhere, all streaming platforms man. YouTube, DJ Gibbzy, DJ Gibbzy, Audiomack, DJ Gibbzy, DJ Gibbzy, Apple Music, DJ Gibbzy. Bro, everywhere. Kama ukitaka kunipata ni rahisi sana bro. DJ Gibbzy, DJ Gibbzy. Yeah.
Salute sana.
Oh, afu kitu kingine bro. Kama upendi mziki yangu hamna shida man. Itakuja siku utakuja kuipenda, na kama unaikubali nashukuru sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.